Piga kidogo. Basi, asante sana Mheshimiwa. Tulikuwa na watu wa AIBC na tukapatia nafasi wakaongea na watu wetu wako hapa ya kuchukua kura, na tena wako pahali hapa. Tafadhali, kabla hujacheck kura yako, tafadhali unaweza enda kwao, tukimaliza ucheck kura yako na hata uchukue kura kama wewe ni mtu hapa. Na hata ukiwa mbali na hujacheck, uko na ruhusa ya kukagulie kura yako ikiwa sawa. Tunakuomba tu wakati huu sasa tunataka kupatia mama nafasi aweze kutuongelesha na tuanze kupeana machecks. Leo ni macheck check. Macheck check. Zingine nimebeba hapa, zingine ziko kwa kibeti. Karibu sana mheshimiwa.
Asante Lumba. God is good. All the time. Wow. Wajua kuna kitu ambao mimi napenda tukitambua kuwa uhai kweli inatoka kwa Mungu. Na mabaraka zote ambao tunapata, kama nchi, kama familia, kama constituency, kama county, kama wa Kenya tu ni kutoka kwa Mungu, na lazima tushukuru Mungu sana. So mimi nashukuru kwa tumefika hapa vizuri, na ninaomba na ninajua Mungu atawatenda muende nyumbani vizuri, musalimie familia zenu vizuri, na tuende kushikilia Kenya kwa maombi. Hakuna kitu ambao ninashukuru zaidi kuliko usalama. Wajua kuwa rais wa nchi si rahisi. Hata mkinipatia siwezi kutaka kuchukua hiyo kazi kwa sababu ni ngumu sana. Na Rais William Samoei Ruto ameingia hiyo kiti about 3 years ago sasa. Na ile shida alipata, deni, shida ya youth kuwa frustrated, shida ya sisi kama opposition, yote ilikuwa ngumu sana. Na hali ya dunia, Ukraine war, sasa tuko na Iran and US. Wajua hizi vitu za nje pia zina affect Kenya yetu. Lakini kushikilia hiyo kazi na kushikilia nchi yetu na kusema hata munitusi haje, mimi niko na kazi ya kufanya. Wajua kutafuta wale watu wote ambao kila saa wanasema we rais, we rais, we rais, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Unataka kuambia wakiweka mkono mmoja wakiwekea rais hivi, tatu zinawafanyia wao wenyewe. So you point one finger to him but three are pointing to you. So sisi tuwe na shukrani kwa sababu ameshikilia Kenya. Tukiangalia dunia nzima kuna shida kila pahali. So vile ninataka kusema, take this, don't waste my time. Vile ninataka kusema, nataka kusema kuwa kazi ambao tumempatia, ambao Mungu amekubali, tuache rais yetu afanye, na sisi tuwe watu ambao tunaweza kumwombea maisha yake. Kuna kitu Biblia inasema ambao King Solomon alikuwa nayo ni wisdom. Tumwombee awe na wisdom ya kuweka Kenya iwe kitu kimoja na kutufanyia kazi. Mimi ile project ameweka ya manyumba, siwezi kusema kitu ingine, hata kama ni hiyo peke yake amefanya, nimefurahi. Imepatia vijana kazi, imeweka watu watoke informal settlements waingie kwa nyumba. Mimi niko kwa housing committee, tunajenga almost 200,000 houses. Kenya nzima imekuwa construction site, infrastructure bond. Amesema tutoe hizo vitu ambao serikali inaona ambao hatuhitaji, tuweke pesa yetu, tusiwe na deni, tujenge mabarabara. Juu yake ameweka fertilizers ili tuwe na mimea vizuri. Na wajua watu wengi watakuja waseme hii hii hii. Hata nimeona tumekuwa na scandals ambazo zimefika pia kwa upande wa football.
Wale ambao wameambiwa wafanye ile kazi ya ku deal with corruption, do your job. Mkifanya kazi yenu, wacha rais afanye kazi yake. We have to deal with corruption, kwa sababu tukikosa kudeal na corruption tutakuwa na shida. But for mimi hivi sasa nataka kuambia tukae na amani ya Mungu. Hii bursary ambayo tunatoa haikutoka mfuko yangu, lakini pia mimi nimecontribute kwa sababu mimi pia ninalipa ushuru. So kila mtu ambaye amelipa ushuru, mjue mumesaidia serikali ichange hiyo pesa na ipeane kwa women reps. Imechelewa kidogo na tunajua kwa sababu ya many needs. So ile vile imechelewa, tumesema tumeshukuru imefika. Na mimi nikasema hatutapeana mpaka tufike one week to the school opening. Na leo nilikuwa niondoke saa 6 niende South Africa for Pan African Parliament. Nikasema nitachukua ndege ya usiku ili tupeane hizo bursaries leo. Our coordinator alikuwako na ndugu yake amepoteza mtoto, lakini akasema nitakaa mpaka usiku ni sign checks yote ndio tuende kumzika huyo nephew yetu. So Charity, condolences from all of us. So vile ninataka kuambia Wakenya, tuko na shida ndio, lakini hatuwezi kutatua shida zetu kama tutakuwa na chuki with one another. Mimi nikiangalia Nairobi hii, wajua hii rangi yangu, mimi niko na damu ya kizungu 75%, Kikuyu 25%, lakini mimi sijioni kama mkabila, ninajiona kama mama Mkenya, na niko na ile kitu ambayo inaniambia I'm proudly Kenyan. Nimezaliwa hapa. Before my father died he was also a Kenyan. Aliishi hapa miaka nyingi, akasema I want a Kenyan citizenship, na akapewa Kenyan citizenship, alikufa kama Mkenya. So being a Kenyan is something to be very proud of. Watu wengi wanaona nchi yetu na wako na wivu na sisi, na tukae na hiyo amani ili tujenge taifa yetu. We are a young nation, tumetoka mbali. Let us appreciate pale tumefika, kwa sababu ukienda kwa Mungu kila saa unamwambia hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii ni mbaya, Mungu anakuangalia na kuambia hata kama utaniambia asante kwa kitu, niambie asante kwa sababu bado uko hai. Na kama uko hai, hiyo ambayo ni mbaya, si tutatatua. Badala ya kuja uniambie hii ni mbaya, hii ni mbaya, si niambie Mungu, niko na hii shida, nionyeshe ile njia nitaweza kuitatua. Wengi wamefika hapa kuchukua bursaries. Mimi ile kitu ninataka tufike kiwango ambao we will give free secondary education. We give 100% or 75% of university. Kwa sababu hii mambo ya kwenda kwa mmeona juzi Embakasi sijui South watu wanaitwa saa 9 asubuhi kupewa manamba kwenda kuchukua bursary. Nikaona hiyo si vizuri. Watu wanaingia usiku, dead of the night, unatoa mtu kutoka nyumba yake kwenda kuchukua bursaries. Sometimes there is lack of dignity. So lazima tuangalie how as a country hizi bursary zote, kwa sababu sisi tumewafikia wengi hawajapata hizi bursary zote, we make secondary education free. Kuna Roysambu Primary. I want that teacher, the head teacher and anybody from Roysambu mwende muambie. Nasikia kuna admission fee wana charge 11,000 mtoto aingie ndani. I will visit that place. Hata nimemwambia Sabina Chege ambaye anatarajia kuingia huko. Me, I want women in Nairobi. Kuna Jane pia anataka Embakasi North, right? So I want many women. Kuna Elachi pia, kuna Mercy Gakuya labda atakuja wa mama. We're 50%. Let us get more women in Nairobi County. Wamama ambao wako Nairobi County ni wawili out of 20 seats, myself and Beatrice Elachi. Last parliament, myself and Mercy Gakuya. Previous one, Shebesh and Mercy Gakuya. Wanawake wawili in 20 seats. Let us try and get that number up.